Yes, ni ndani ya Kulfi Online TV tena, ile chaneli yako ya YouTube ambayo tunakuletea update za kila siku za tamthilia za Azam 2. Basi hii ni ndani ya Desire ambayo imekuwa ni tamthilia nzuri ya kupamba moto, huku visa, mikasa vya mapenzi na visasi vikiwa vinaendelea kupamba moto. Basi nikusihi tu uendelee kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho, lakini kwa wale ambao bado hawajawa familia wa Kulfi Online TV, basi ni wakati wako sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video yako. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na utakuwa unapata update zetu za kila siku na hautazijutia MB zako, kwani kila siku sisi tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi pale tulipoishia kwenye episodi ya jana ndo tunaendelea leo, na katika episodi ya leo basi mambo yanakuwa ni ya moto zaidi, kwani tunaona tayari Bailam ameshapata simu mbalimbali za kuvitisho, lakini pia mzee anaamua kuondoka kutokana na msaada aliopewa, anashukuru sana. Lakini kwa mwanadada tayari na yeye anaiaga familia yake na mume wake, maisha ya ile familia yamemshinda kabisa. Basi nikusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho. Basi tunaanzia hapa. Jamaa anatokea kupokea simu ya Ailam. Basi anapokea simu na kutoa taarifa na kusema kwamba Aileen alinipigia simu na amenipa mchongo mzima wote na taarifa yoyote ile kwa vile kile kinachoendelea, lakini na kusema kwamba sijui naongea upuuzi gani, ila hizo ndivyo taarifa zilivyo. Lakini upande wa pili basi kwa mzee, baada ya kupewa msaada mkubwa sana, basi anaamua kutoa shukurani zake na kusema anaiaga familia ile na anaambia Mungu awabariki sana kwa msaada wote mlionipatia, mimi nashukuru na Mungu azidishie pale ambapo mtakuwa mmepungukiwa kwa wema wenu na msaada wenu mkubwa mlionitendea. Lakini kwa upande wa mzee Bailam basi barabarani anakutana na mwanadada yule mama na kumwambia kwamba samahani, unaweza ukanisaidia lifti? Huku akiwa anamuuliza si unaondoka sasa hivi? Na mzee Bailam anamwambia ndio. Akamwambia basi unaweza ukanipatia lifti mpaka njia kuu hapo, mimi gari langu nimemwachia mdogo wangu leo. Lakini mzee Bailam hana noma na kumwambia sawa sawa, haina shida. Na kumwambia Sefa, fungua gari mlango wa pili huko na uzunguke uingie. Basi mzee Bailam hana taarifa ya chochote kinachoendelea na hana wasiwasi kabisa, kwani anajua tu ni lifti anaitoa. Lakini sijajua ni nini nia ya mwanadada mpaka kuomba lifti kwa mzee Bailam. Basi mama anapewa lifti na anasema kabisa nashukuru sana. Basi lakini upande wa pili sasa ambako ndo mambo yameiva kwa jamaa, anapokea simu na kupewa taarifa za ndugu yake kwamba na ni taarifa za vitisho kwamba mdogo wako anapokea dozi saa ngapi, na usije kuambia chochote kwani itakuwa ni hatari sana, na kama akicheza na kufanya ujinga wake anaofanya kila siku atakufa kifo kibaya sana. Inakuwa ni jambo la kushangaza na anashtuka sana baada ya kupokea taarifa kama hizo, kwani ni taarifa ambazo zinatisha na sio za kawaida kabisa. Lakini sasa kwa upande wa mwanadada ambaye amekuwa akiishi muda mrefu na familia yake na mtoto wake na mume wake, basi leo yale maisha ya mateso na manyanyaso yamemchosha, na anachokiamua kwa sasa anaamua kusepa na familia anaiacha, huku akimwacha mtoto wake na mume wake, huku akizungumza maneno ya uchungu sana: mwanangu kipenzi, mume wangu kipenzi, siku zangu hapa zinahesabika, hivyo sina budi mimi ninaondoka na ninawaacha. Hatujajua kwamba anafariki au anasafiri, hilo ni jambo ambalo la kujiuliza, lakini utapata mwendelezo hapa hapa mwanzo hadi mwisho wa Desire. Basi nikusihi tu uendelee kuwa pamoja nami kila siku, uwe unafuatilia na kusubscribe, kwani itakuwa ni jambo jema na ni jambo la kiungwana sana pindi utakuwa ukifanya hivyo, na utakuwa unamkaribisha ndugu jamaa na marafiki ili familia hii iendelee kuwa kubwa zaidi na zaidi. Niwaage tu kwa leo, sina la ziada, niwaambie tu nawapenda na bye bye.